Na mtazamaji wa Spotika Online TV, hapa ni Manzese, Dar es Salaam, ambapo kama ambavyo unaona shughuli tayari imekwisha kuanza. Kikosi cha hamasa cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kinaendelea kusherehesha. Hii ni kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Monastir. Balaa linafanyika hapa, moto unawaka kweli kweli. Hamasa inazidi kuwaka kama ambavyo unatazama. Mashabiki mbalimbali wa klabu ya soka ya Yanga tayari wamekwisha kuhamasika na kusogea eneo hili tayari kabisa kwa ajili ya kuanza zile taratibu za hamasa. Muda mchache ujao tutakuwa tunakaribisha hapa Ali Kamwe, ofisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye yeye atakuwa kwenye msafara kutokea pale wanapaita Shekilango kuja hapa katika ofisi katika eneo hili ambapo hamasa inakwenda kufanyika. Vibe ni kubwa kama ambavyo unaona. Yanga wamehamasika kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha wanaitana na kuja katika siku ile ya Jumapili ambapo itakuwa na kibarua kizito kweli kweli dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya US Monastir kutokea kule nchini Tunisia. Kumbukwe matokeo ya kwanza kati ya timu hizi mbili ni Yanga kupoteza kwa jumla ya mabao 2-0. Ali Kamwe anakuambia wanakuja kuwauliza Waarabu walipataje ushindi dhidi yao na walishindaje mabao mawili ya ajabu ajabu. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.